Maonyesho makubwa kabisa ya mitindo na vito ambayo huhusisha nchi zinazozungumza Kiswahili barani Afrika ya Swahili Fashion Week yanatarajiwa kuanza kufanyika kuanzia tarehe 5 hadi 8 mwezi Disemba jijini Dar es Salaam. Maonyesho ya Swahili Fashion Week ambayo mwaka huu yatakuwa yanafanyika kwa mara ya 6 yanatarajiwa kushirikisha wabunifu zaidi ya 40 kutoka ndani na nje ya Tanzania, ikiwa na kauli mbiu Evolution. Na hapa meneja wa Swahili Fashion Week Washington Ben Bella anazungumzia mabadiliko hayo ya maonyesho haya kwa mwaka huu.
Okay, episode ya 6 ya Swahili Fashion, kwa kifupi tumeongeza siku. Ilikuwa ni siku 3 ila tunaendelea kuongeza siku na mwaka huu ilianza siku 2 kwanza. Tukafanya miaka kama 4 hivi tumefanya siku 3. And then sasa hivi tumeongezea imekuwa siku 4. Kwa siku ya awards zile itakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo tumeamua mwaka huu kuja na kitu kipi ambacho tutaki launch tena siku za karibuni. Yeah, kwa ajili ya wabunifu kuweza kupata masoko kwa ajili ya vitu vyao. So waonyeshe tu afu warudi nyumbani.
Naye Hamis Omari ambaye ni meneja masoko wa Swahili Fashion Week amekuwa na haya ya kusema kuhusiana na maonyesho hayo kwa mwaka huu.
Mwaka huu tumefocus zaidi katika kukuza vipaji chipukizi na madesigner ambao waishatoka nyumbani. Kwa mfano utakumbuka designer kama Martin Kadinda alianza kwenye Emerging Designers Competition mwaka 2008. Sasa hivi Martin ni designer ambaye watu wanapokuwa na maharusi yao, wanapokuwa na mitoko, wanamfikiria kuweza kuwavalisha ili waweze kuonekana wapendeze.
Vile vile mwakilishi wa East Africa Television na East Africa Radio ambao wadhamini wakuu wa maonyesho hayo Happy Shame, naye akasema machache kuhusiana na nafasi ya EATV na East Africa Radio katika kunyanyua maonyesho hayo.
Toka Swahili Fashion Week ianze miaka 6, EastAfricaTV na East Africa Radio tumekuwa tukiwa sponsor wakubwa upande wa media kwa miaka 5 mfululizo. Na aim yetu ni kwamba tunataka vipaji vya Watanzania vijulikane nje. Kama EastAfricaTV, hatuonekani tu Tanzania peke yake, tunaonekana Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Malawi na nchi zote hapa karibuni. Kwa hiyo tunataka madesigner wetu wajulikane kutoka nje zaidi, wakue zaidi.
Yo, what up, African Paul?
And I'm Peter. Together we are P Square.
Tanzania, get ready. We're coming to your town.
You know the date, 23rd November 2013.
That night is all about Dar es Salaam, okay? I want to see all the beautiful unions come along with your busy body, because if you do me, I do you.
Man, no go vex.
Chop my money, because we're taking it personally. And this concert is brought to you by EATV. Come along, all the ladies. I want to see you all. Dar es Salaam, get ready.
It's P Square live.
Let's go! Yeah! Put your hands up!
East Africa Television pamoja na East Africa Radio kwa mara nyingine tena katika kuhakikisha tunakupatia burudani za kiwango cha aina yake, tunakudondoshea wakali wa bara la Afrika. Nazungumzia kundi maarufu la P Square linaloundwa na mapacha Peter pamoja na Paul Okoye all the way kutoka Nigeria kwa ajili ya kuburudisha wewe. Burudani hii kali itakushukia moja kwa moja live tarehe 23 mwezi ujao, ambapo Dar es Salaam yote itazizima kwa mzuka wa bonge la show ambayo itadondoshwa na wakali hawa wenye track kali kibao. Jiweke tayari kwa ujio huu na kuwa sehemu ya historia hii kubwa itakayoandikwa, kwa sababu together tunawakilisha. Kumbuka ni P Square live ndani ya Bongo, narudia tena ni live ndani ya Tanzania.
Hello, Lulu hapa. Napenda kutazama E-Newz ya EATV kila siku za wiki. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5.
Kila siku unaangalia East Africa TV unapata burudani nzito. Man, it's crazy entertaining right here on East Africa TV. It's me Dominic Nyalifa. Kama kawaida katika Hala 5 yetu kuna mtoto hapa anasema shikamoo Uncle Nyalifa. Nasema marhaba, ujambo. Anasema naitwa Ibrahim Simon Marenge nikiwa Majumba Sita, napenda kumsalimu bibi yangu naishi naye hapa nyumbani na pia baba yangu akiwa Kariakoo, mama na baba zangu wadogo na wote wanaonifahamu na hapa Hala. Chezi ya Nyalifa atakuzima zi. Nitakuzima kweli. Kwa mtu mwingine anasema hello EATV, napenda kumsalimu mama yangu na ndugu zangu wote. Chezea Nyalifa wewe utalala mlango wazi Hala 5 na nitaingia na nitakuzima. Burudani. Kuna shikaji mwingine hapa anasema that's what's up. Unaangalia hii news na Dominic Nyalifa from Wazao Classic mpaka Black Nation Team Manyoni. Hapa ni Alu for Real and Sadic Black Flow Cut, tunatembeza hala kwa wana pande za Gangilonga, Iringa na wababe wote wa Manyoni EATV bab kubwa. Gusa unase ama manini? Jamaa mko juu sana. Kuna brother mwingine anasemaje, mbaba Nyalifa katika hii news ni noma. Napenda kwa pai washikaji zangu waliotawanyika sehemu tofauti tofauti bila kuwasahau wa kitaa. Nyalifa E-Newz mnatisha.
Kama anaconda takumeza. Z.
Yo, if I speak from my heart, I'm afraid to be blocking. I don't know what you'll say about the word I spoken. Maybe I make you laugh and you see like I'm joking, but that's the truth about my feeling. You will see if you're walking. Yo, it's your boy Kid Love and Love and popped up of the topper. Yeah, you know what he do, what he does when it come up to the big screen right here. You know, Fian, man. We pon the part, man. Me love the show. E-Newz, baby.
E-Newz.